Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi?
Kismati yenyewe hivi
We damu ya ndugu yangu tailipa.
kama pia ukiona
Unavyojiandaa kama unataka kupigana.
hamna. Potea.
Abe,
Kwa nini ulimwangalia ule mtu kama vile unamjua na hali ya kuwa hapo umesema wewe hapa kijijini hamjui mtu yoyote?
amna. Nilimwangalia tu kwa ajili ya aliniangalia sana. Ndio maana mimi nikawa namwangalia na aliniangalia mpaka nikawa naogopa. Ndio maana mimi nikawa namshangaa.
Kwa hiyo ulimwangalia kutokana yeye amekuangalia. Inawezekana hii kweli?
Ndio kinawezekana.
Basi sawa, ila mimi yule namjua. Anaitwa Kindo Kindoile, tena mzaliwa wa hapa hapa kijijini kwetu, na familia yake ipo pale, ila yeye sasa hivi anaishi mjini kwenye biashara zake, na kwenye familia yake walikuwa hao wawili, ila mdogo wake wiki iliyopita alifariki na mazishi alifanyikia huko huko mjini. Kwa hiyo hapa amekuja kuangalia tu familia yake.
Lakini sawa, hamna shida.
Haya.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi?
Odi.
Aya, damu ya ndugu yangu taipata
Odi.
Karibu.
wapi?
Asante.
We damu ya ndugu yangu nitailipa
Karibu. Hey, mwanangu.
Hey.
Hey, karibu.
Asante sana.
Hey, karibu sana.
Asante sana za hapa.
Salama kwema. Kwanza lete begi, tunasalimianaje juu juu jamani?
Kwema.
inaniliza sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi?
Dada, hebu niambie, maana ulivyonipigia simu kunipa taarifa za msiba, kiukweli iliniuma sana na ilinisikitisha sana. Nasikitika sikuweza kuja kumzika mwanangu, kiukweli naumia, ila kutokana na matatizo yaliyonikuta kama vile nilivyokuambia kwenye simu mwanangu, na ndio maana nikatoa ruksa, fanyeni tu mazishi. Hivi ni nini hasa kikubwa mno au chanzo cha kifo chake Rafii?
Shangazi, kiukweli kabisa kama ulivyosema, kifo cha Rafii kimetuumiza wote. Siku moja Rafii alikuja pale ofisini kwangu na alinieleza kwamba yeye alitoka na mwenzie kwenda kwenye matembezi yao, lakini wakati wapo katika hayo matembezi yao, kuna sehemu walifika, ghafla likatokea tatizo ya yule mwenzie kung'atwa na kitu ambacho wao hawajakifahamu. Ndipo alipochukua jukumu la kwenda hospitali. Baada ya kufika hospitali, daktari aliwaambia watoe shilingi 60,000 ili mradi achomwe sindano ya kuua bakteria. Rafii hakuwa na hiyo pesa, ndio akaja ofisini kwangu kunieleza na kuhitaji pesa.
Lakini kwa wakati alipofika pale Rafii, kiukweli mimi mwenyewe sikuwa na pesa. Nikamwambia aende kesho asubuhi aje kuchukua. Mpaka nafungua ofisi siku ya pili yake, mpaka kufika saa 6 mchana Rafii sijamuona. Ndipo nilipochukua jukumu la kufika hospitali. Lakini pia sikumkuta. Lakini daktari aliweza kunieleza kweli hao watu jana walifika hapa, na nilipomwona yule binti nikagundua kama yule binti ameng'atwa na mdudu. Lakini ili kuweza kuua bakteria na virus waliomo, basi lazima ipatikane hiyo pesa ili achomwe hiyo sindano. Nikatoka moja kwa moja mpaka kwa Rafii. Nilichokikuta kule shangazi, kiukweli kilinihuzunisha na kiliniumiza kweli. Nilimkuta Rafii ametapakaa damu. Rafii amejeruhiwa na kupoteza uhai wake. Lakini mbaya zaidi, yule binti sikumuona. Nikajaribu kuulizia kwa majirani na ndugu ambaye wanaomzunguka, sikuweza kupata majibu yoyote. Ndipo nilipochukua jukumu la kuja huku ili niweze kukaa na wewe shangazi, tuweze kuzungumza mawili matatu.
Kwa kweli inasikitisha sana na inaumiza mwanangu. Alafu haya matatizo unayonielezea mbona kama yanafanana na yanayotokea kijijini kwetu?
Unaposema yanafanana unamaanisha nini hasa?
Hapa kijijini kwetu kuna kitu kinanishangaza. Kuna msichana huyo toka amie hapa, yaani ni vifo dizaini hiyo hiyo vinatokea.
Shangazi, yukoje huyo msichana?
Huyo msichana ni mfupi, ila sio mfupi sana, na mrefu ila si mrefu sana, yaani ni wa wastani tu, halafu ni mweupe.
Shangazi, huyo msichana unaomhadisia ndiye aliyekuwa anaishi na Rafii. Ninasema hivyo kwa maana wakati nakuja huku nilikutana naye hapo huyo msichana njiani akiwa na yule binti wa nani yule wa Mwalile, mtoto wa Mwalile. Walikuwa wanaenda kisimani na alistaajabu kuniona mimi huku. Sasa jinsi unavyonihadisia na huyo msichana kuwepo katika kijiji, napata picha hapo, kutakuwa kuna tatizo tu kati ya huyo msichana na maisha yake. Huyo ndiye atakuwa tatizo, na huyo ndiye atakuwa anajua kwa nini Rafii amepoteza maisha. Shangazi, kwa kuwa mimi nimefika hapa, na kuahidi nitaanza kumfuatilia huyo msichana na kujua nini kilitokea.
Mwanangu, itakuwa vizuri sana na utafanya jambo la maana, na utakuwa ujisaidii wewe, bali utasaidia hata familia zote zinazowakuta matatizo kama hayo katika kijiji hiki.
Ondoa shaka hilo, nitalifanyia kazi.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa.